Kabla ya shambulizi lilitokea mwezi Mei mwaka 2012, sikuwa na ufahamu wote iwapo kuna mgahawa kwa jina la Bella Vista hapa jijini Mombasa. Hayo ni matamshi ya Jamaldin Thabit Yahya hii leo mbele ya Mahakama Kuu ya Mombasa alipokuwa akitoa ushahidi wake wa kujitetea baada ya kupatikana na mashtaka ya kujibu na mahakama hiyo wiki moja iliyopita. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola kutoka mahakamani ametuandalia taarifa hiyo.
Thabit Jamaldin ni mshukiwa wa shambulizi katika mkahawa wa Bella Vista lililotokea mwaka 2012 na kupelekea kifo cha msichana mmoja huku idadi ya wengine wakiripotiwa kujeruhiwa. Akitoa ushahidi wake katika Mahakama Kuu ya Mombasa, Thabit amesema hakuwa na taarifa ya kilichotokea siku hiyo ya shambulizi, ila alipata fahamu siku 2 baadaye na kujikuta hospitalini akiwa na pingu mkononi. Aidha, amebaini kuwa ni kutokana na maelezo ya daktari katika hospitali ya Makadara aliyemfafanulia kufikishwa kwake hospitalini akiwa ameandamwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuwa yeye ni mshukiwa mkuu wa shambulizi hilo. Vile vile amekanusha madai ya kuwa na tiketi za usafiri kuelekea jijini Nairobi zilizokuwa na tarehe ya siku 2 baada ya shambulizi hilo. Kulingana na taarifa ya upande wa mashtaka imedokeza kuwa inadaiwa Thabit alipatikana katika eneo la shambulizi kando na kilipuzi kilichotumika akiwa na majeraha mkononi na mguuni, huku mfukoni mwa suruali yake kukiwa na tiketi mbili za basi, ishara kuwa alinuia kutoroka baada ya kutekeleza shambulizi hilo. Nakala za mwisho za kesi hii kutoka kwa pande zote mbili zitawasilishwa mbele ya Jaji Martin Muya mwezi Januari mwaka ujao tarehe 29, diposa tarehe ya kutoa hukumu dhidi ya mshukiwa kuweza kutolewa. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.